Fungua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 31 wa 7 na wa 8 tu. Inasema, Musa akamwita Yoshua akamwambia, machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa nawe atawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataka kuingia katika sehemu nyingine tena, ile nchi ambayo Mungu aliwaahidia. Na Musa akagundua kwamba yeye hawezi kufika huko kwenye hiyo nchi ambayo Bwana aliwaahidia wana wa Israeli. Akamwita Yoshua, akamwambia Yoshua, hawa watu tenda nao, usiogope, Bwana atakuwa pamoja na wewe kule kule utakapokuwa. Hata kama kutakuwa kuna changamoto gani, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Nataka kukuambia nini hapo, maneno ya Mungu hapo. Unapovuka mwaka 2024, mwaka huu kuingia mwaka 2025, kuna vitu ambavyo utaviacha huku, utaenda eneo lingine. Nimesema mwaka huu kuna watu walikuwa na umri mchache, wataenda kuenda kwenye umri mwingine. Wengine walikuwa darasa hili, wengine wanaenda kuingia darasa hili. Wengine mwaka kesho walikuwa level fulani kazini, wanaenda kuingia level nyingine. Hivyo hivyo kuna hatua ziko nyingi. Sasa sisi kama wana wa Mungu tunapovuka mwaka 2024, tunapoelekea mwaka mpya, ahadi ya Mungu inakwambia mambo yafuatayo. Ahadi nne alizoahidi Mungu kwako unapoingia mwaka 2025 au mwaka mpya. Jambo la kwanza au ahadi ya kwanza, Bwana atavuka pamoja na wewe. Unapovuka mwaka 2024 kuelekea 25, jua moyoni mwako Bwana anaenda kuvuka na mimi. Haijalishi huku nyuma nimekutana na nini, kuna vitu gani vimetokea hapa. Napovuka mwaka 2025, Bwana anaenda kuvuka na mimi mwenyewe, kwa sababu hii ni neno la Bwana. Kama wana wa Israeli walivyoambiwa, Bwana atakuwa pamoja na ninyi, Bwana atavuka pamoja na ninyi. Na wewe Bwana atakuwa pamoja na wewe unapovuka mwaka 2025 kuingia 25. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Hauna haja kuogopa, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Jambo la pili au ahadi ya pili Bwana aliyokuahidia mwaka 2025, ataviondoa na kuviharibu vyote vitakavyotaka kuzuia usimiliki. Usimiliki uchumi wako, usimiliki afya yako, vyovyote vile vitu ambavyo vitataka kukuzuia usivuke au usimiliki 2025. Usimiliki vile vitu ambavyo natamani umiliki, usimiliki vile vitu ambavyo natamani viwe sehemu yako, usipate afya yako, usipate haki yako. Bwana atakusaidia, utakuwa mtu bora mwaka 2025. Hatuzungumzi hivi kwa sababu tunazungumza ili kukusisimua au kukuhamasisha. Nakwambia habari za kweli za neno la Mungu. Bwana atakuwa pamoja na wewe, chochote hakitaweza kukuzuia. Utapita kila eneo, hakuna kitu chochote kitakuzuia. Popote utakapotaka kupita, popote utakapopata kupasua, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Usiogope, 2025 ni ya kwako. Haujaja hapa bahati mbaya. Ndio maana usiku wa leo hujasikia kulala nyumbani kwako. Nakwambia hivi, kwenye biashara yako utamiliki, kwenye shamba lako utamiliki, kwenye familia yako utamiliki, chochote kile ambacho unataka kumiliki, kwa sababu Bwana amekuahidia mwaka 2025 ni wa kwako. Usianze kuwaza labda nitakufa, labda nitakuaje. Utamiliki. Wana wa Israeli wakaambiwa msiogope, mtaenda kumiliki huko, hiyo nchi nimewapea mimi. Huu mwaka 2025 Bwana ametupea, tunaenda kumiliki mwaka 2025. Ahadi ya tatu, hata kupungukia au hata kutupa kwa mwaka 2025. Bwana hata kupungukia au hata kutupa mwaka 2025. Hata kupungukia au hata kutupa. Fahamu ya kwamba Mungu hata kutupa kwa jambo lolote ile, kwa hatua zozote, hata kama umetupwa na familia yako, na wazazi wako, na mke wako, na mume wako, na watoto wako, na ndugu zako, lakini Bwana hata kutupa mwaka 2025. Utatembea kifua mbele. Wala usiogope, wala usimwache Bwana, usimwache Yesu. We kamata Yesu, tembea na Yesu mwaka 2025. Pita mahali popote pale ambapo unahitaji kupita, usiogope, we nenda.
Wewe nenda, wewe nenda, hata kama changamoto ni kubwa mno, hata kama mambo ni magumu mno, wewe nenda tu, wewe nenda tu, usiogope, wewe nenda, hata kama kuna vitu vinakuzuia. Sio kama kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa. Mimi nakumbuka mwaka mmoja ilikuwa mkesha tu hivi, watu wengine wamekuja kanisani, wengine vipi, mimi nilikuwa niko nyumbani. Natafakari maisha yangu, natafakari, mwambia Bwana utanisaidiaje hapa, nikoje? Kama wakati fulani nilikuwa nimekata tamaa kiasi fulani. Lakini wakati namsikiliza ndugu fulani, mimi namuita mtumishi wa Mungu, Mungu aliyomtumia siku hiyo. Namsikiliza, nasikia kitu ndani kinaumbika ndani. Nikasikia mwaka 2012 nitafanya 1 2 3 4 5 6. Nikajaa ujasiri, kule kukata tamaa kukaondoka. Kweli Bwana, nilivyoingia mwezi wa kwanza nikaanza kufanya kile ambacho nilikuwa nategemea. Changamoto zipo, lakini nasikia kile ambacho nakisikia ndani yangu, kile ambacho nasikia msukumo ndani yangu, nikaacha kuogopa. Na mimi ninaamini neno hili. Kuna mtu mmoja usiku wa leo tunapoenda kuvuka mwaka 2024 kuelekea 25, mimi naamini kabisa mtu mmoja hapa atakapoamini, ninaamini kabisa Bwana hata kutupa. Na kueleza habari za kweli kabisa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye masomo, iwe kwenye shamba lako. Wakati watu wanalalamika mvua itanyesha au vipi, lakini amini ya kwamba Bwana hata kutupa na hautakufa na njaa kwa sababu umepungukiwa. Bwana atakutunza. Kama aliweza kutunza watu wengine na kunguru kuleta mkate, na wewe ataleta mkate tu. Wewe kazi yako ni kutulia mbele za Bwana. Huna haja ya kutetereka. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Leo siku wa leo vijana ni wengi sana. Amini ya kwamba Bwana hatakutupa. Usiogope sema mwaka 2024 umepita hivi hivi. Kuna mtu aliyeniahidi kunioa lakini hajanioa. Kuna mtu tuliahidiana tutaoana lakini ameniacha tujaoana. Nimebaki mwaka 2024 mpweke. Nakwambia hivi, Bwana hatakutupa 2025. Wewe amini tu. Wewe una shida gani? Ameshakwambia hata kuoa au hata oana na wewe, una shida gani? Wewe nenda mbele, hata kutupa Bwana. Kwa sababu wewe hauna agenda ya kuwa padri, hauna agenda ya kuwa sister. Kwa hiyo amini ya kwamba Bwana hatakutupa, atakupa mume mzuri, atakupa mke mzuri. Usiogope. Kuna mtu hapa anasema sasa Bwana nimeomba sana nipate mtoto, miaka imepita sasa 5 sina mtoto. Bwana hatakutupa. 2025 Bwana hatakutupa, atakutetea. Na tutakapoingia 25 hatutaingia kimchezo, hatutatembea kidhaifu dhaifu. Amka asubuhi kwa ujasiri, mwambie Bwana asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa mwaka 2025 umeniamsha salama. Sasa naanza kazi kwa upya, naanza kwa upya, naanza kwa upya. Mambo ya kale yamepita, 2024 yamepita, sirudi nyuma, nasonga mbele. Naamini ya kwamba Bwana hautanitupa. Umeniambia kupitia neno lako hutanitupa, hautaniacha. Na mimi naamini ya kwamba hutaniacha, nitatembea kifua mbele. Jambo la mwisho, hata kuacha kwa mwaka 2024, hata kupungukia. Na jambo la nne, hata kuacha. Ni kama maneno yanafanana hivi, lakini wafahamu ya kwamba Bwana hawezi kukuacha 2025. Wakati mwingine unasema Bwana umeniacha, ajira zote zinanipita. Kuna mtu tu amemaliza shule jana lakini ameajiriwa. Bwana labda umeniacha. Bwana kama kuna vitu haviendi sawa, Bwana labda umeniacha. Nimekuomba unisaidie katika huduma yangu, lakini naona Bwana mambo yamezidi kuwa magumu. Nimeomba unisaidie kwa watoto wangu, lakini vitu vimekuwa vigumu. Nini nakwambia hivi, Bwana hatakuacha 2025. Mungu hakawi wala hachelewi. Wewe jua tu hivyo. Hata kuacha, hata kama umesikia yuko kimya, hata kama umeomba usikii kabisa ile sauti ya Mungu ikisema na wewe kama ilivyokuwa nasema zamani, hata kama ulikuwa unasikia Roho Mtakatifu anavyobubujika ndani yako, wewe amini ya kwamba Bwana hawezi kuniacha. Kama alivyosema hawezi kunitupa na hawezi kuniacha. Kwa hawezi kunitupa, hawezi kuniacha. Kwa hiyo yuko pamoja na mimi, nitatembea tu. Hata kama nasikia mpweke, lakini najua Bwana hawezi kuniacha niliwe na simba. Hawezi kuniacha kama alivyo mfugaji hawezi kuacha mbuzi wake waliwe na fisi, waliwe na sina wanyama gani, na mimi Bwana hataniacha.
Atanizingira na ulinzi wake, malaika zako watakuwa pamoja na mimi, kwani nitatembea tu hata kama sisikii sauti ya Mungu ikisema pamoja na mimi, hata kama niko peke yangu nasikia tu huzuni peke yangu, lakini Bwana hatakuacha. Bwana hatakuacha. Bwana hatakuacha. Bwana hatakuacha. 2024 Bwana hatakuacha. Kama alivyo hajakuacha 2024 na 25 hatakuacha. Usitishwe na mafua hayo, usitishwe na miguu kuuma hiyo. Unajua kwamba Mungu hawezi kuniacha. Hata kama una mwelekeo kwa mahali hapa, wengine wametoka, labda wazazi wako hawajulikani walipo, wewe amini kwamba Bwana hataniacha. Kiri kwa kinywa chako, mwambie Bwana hutaniacha. Kwanza ukitoka hapa mwambie Bwana hutaniacha. Kama mwimbaji mmoja, hataniacha. Hatakuacha, usiogope. Sisi tunaweza tukakuacha. Tunaweza tukakuacha, umeumwa siku nyingi, tumechoka, tunaweza tukakuacha. Unatusumbua kila siku, hauna hela, tunaweza tukakuacha. Unatusumbua kila siku, hauna ajira, tutakuacha. Unatusumbua kila siku, unaingia hasara, tutakuacha. Lakini Bwana hatakuacha. Hatakuacha Bwana. Tembea na neno hili unapovuka 2024 kuelekea 25. Utakapoingia mwaka mpya, jua kwamba Bwana yuko pamoja na mimi. Yesu yuko pamoja na mimi. Usiogope chochote kilichotokea. Kimetokea kazini, kimetokea kwenye biashara, kimetokea kwenye familia yako, kimetokea kwenye masomo yako, umesapu, sasa hivi hueleweki, utaendelea au vipi? Bwana hatakuacha. Na sapu yako Bwana hakuachi. Bwana yuko pamoja na wewe. Mwambie Bwana, nimegundua kwamba nilichemsha. Bwana nitie nguvu tena, kwa sababu umesema hutaniacha. Nataka usiniache hapa. Nataka usiniache kwenye somo hili ni faulu. Bwana usiniache kwenye hili somo, nisaidie ni faulu. Kwani waliofaulu wana nini? Na mimi nina nini? Bwana wana kichwa kama cha kwangu, Bwana wana pua kama ya kwangu, Bwana wana masikio kama ya kwangu, Bwana wana miguu kama ya kwangu. Wakati mwingine kama miguu yangu Bwana mikubwa mikubwa, Bwana mwenyewe midogo, alafu wenyewe umeweza, nina nini? Bwana nisaidie, kwa sababu umesema hutaniacha na hata kuacha kweli. Usitembee kinyonge kama mtu ambaye hana baba. Baba yetu yeye anasema baba wa yatima, mume wa wajane. Nafikiri na wagane umo umo. Maana sasa amesema yeye ni baba wa yatima, mume wa wajane. Sasa na nani? Mungu awabariki sana. Najua ukiwa na Mungu usiishi kinyonge kiasi hicho. Mimi nakwambia hata kama kuna mambo yanakuumiza, hata kama kuna vitu unapita, lakini kumbuka Yesu tangu akulinde ukiwa tumboni mwa mama yako mpaka leo uko hapo. Ni muujiza mkubwa sana. Umepita malaria mangapi? Umepita typhoid ngapi? Umepita ajali ngapi? Umepita bajaji ngapi? Hata kama zilikuwa hazipo miaka hiyo. Umepita bodaboda ngapi? Hata wale mabasi ambayo yalikuwa yanaenda yanarudi, yale mabasi yanataka kuenda kwenye mto lakini lipo, lakini Mungu amekuvusha. Kwenye makorongo mangapi? Fisi wangapi walikuwa wanatamani hata kukula, hata kukunyofoa? Simba wangapi wamekusaidia mwenye mapori yale? Wewe unajua kabisa kibanda cha nyumbani kwenu kilikuwa kibanda tu, hata mtu angeamua kupita nacho angepita nacho, lakini Bwana amekulinda mpaka leo. Amekuvusha na mangapi? Umepita mangapi? Umeenda mangapi? Leo na leo na mwaka unaokuja sasa hivi baada ya dakika chache hatakuacha. Uwe na moyo mkuu. Tembea kama shujaa wa Yesu. Tembea kama mwana wa Mungu aliyefiliwa msalabani. Yesu alikufa kwa ajili yako wewe. Hajafa kwa ajili ya simba, hajafa kwa ajili ya twiga, amekufa kwa ajili yangu na wewe. Kwa hiyo usiwe na shaka. Mwalimu Ruben, tukapokea mwaka kwa ushindi. Sasa kuna watu walikuwa hawajaelewa hapa. Anawaza mambo magumu. Tukasifu Mungu. Tukashangilia itakapofika ile saa. Shangilia hata kama ulikuwa kuna mtu anakudai, nenda kakumbatie. Mwambie hongera kwa kunivumilia. Hata kama kuna mtu alikuwa kuna nini, we kumbatie, mwambie hongera kwa kunivumilia. Nimevuka mwaka, asante sana. Usiogope, kumbatia. Muhagi kama ni mwanaume mwenzako, muhagi. Mwanamke mwenzako, muhagi. Unambusu na busu takatifu. Kama Mwambie hongera umenivumilia. Asante sana mume wangu, mke wangu umenivumilia. Wewe unanijua mimi ni chenga, lakini Mungu amenisaidia mpaka tumefika.
Wewe unanijua, umenivumilia. Hongera mume wangu, hongera mke wangu. Yaani tunapokea kwa ushindi, si kwa magumashi. Na wewe ambao utakosa mtu kukumbatia, jikumbatie mwenyewe.
Yes.
Usiogope. Yaani kuwa huru. Yaani hatuingii mwaka 2025 kinyonge. Bwana ametushindia na ametuambia tusiogope. Karibu praise team. Imbeni alafu tutamshukuru Mungu baadaye. Piga vyombo.